Naam, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi, natumai ubuheri wa afya. Sisi tuko salama wa salmin, tunajaribu kuwaletea habari kuhusu matokeo humu nchini na vilevile kimataifa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, ndiyo angalau uendelee kupata uhondo zaidi. Kwa hiyo siku ya leo, ama tuseme habari za tanzia, tunafuatilia mauaji ya mwanadada ambaye anajulikana kama Starlet Wahu Mwangi mwenye umri wa miaka 24. Starlet Wahu Mwangi amepatikana kama ameuawa ndani ya Airbnb maeneo ya South B hapa gatuzi la Nairobi. Kwa hiyo Starlet Wahu Mwangi alikuwa dadake pasta mwenye utata zaidi ambaye anajulikana kama Pasta Kanyari, ambapo wakati huu Pasta Kanyari amevunja ukimya wake na kusema ya kuwa I am heartbroken. She was doing so well in life. We last met on Christmas and on December 31st we spent time together at home. We had not seen the man before. Polisi ambao wamefika katika eneo la tukio wamesimulia mengi ambayo wamekutana nayo sehemu zile. Wamesema kuwa wamekutana na kifaa cha kupima ugonjwa wa ukimwi, kwa lugha ya kimombo wanaita HIV kit, ambayo inaonyesha HIV negative. Alafu polisi pia wanasema kuwa wamepata kondomu ambazo zimetumika na zile ambazo bado hazijatumika. Vile vile wamepata mavazi ya mwenda zake zimeloa damu ndani ya chumba ambacho mwili wa mwanadada huyu umepatikana. Vile vile wamepata kisu, na polisi wanasema kuwa kisu kile ni kifaa ambacho kinaaminika ya kuwa kimetumika kwa kumwangamiza mwanadada huyu. Alafu pia wakapata blood stained beddings, wakapata simu ambayo inaaminika ni simu ya mwenda zake. Sasa polisi wanasema kuwa wamefanikiwa kumtia mbaroni suspect baada ya kuangalia CCTV, video ya kamera fiche ya CCTV. Kamera za CCTV zinaonyesha kama mwanadada huyu na mshukiwa wa mauaji wakiingia ama wakielekea ndani ya chumba cha malazi maarufu kama Airbnb. Sasa yule ambaye anaaminika ya kuwa amehusika kwenye mauaji ya mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Starlet Wahu Mwangi ni mshukiwa ambaye anajulikana kama John Matara, ambapo polisi wanasema kuwa wanamshikilia muhusika ama yule ambaye anaaminika kuwa amehusika kwenye kifo cha Starlet Wahu Mwangi kwenye kituo cha polisi cha Industrial Area Police Station hapa gatuzi la Nairobi. Ni kifo ambacho kimewashangaza wengi. Mwanadada huyu amepatikana kama ameuawa ndani ya Airbnb, ikikumbukwa ya kuwa Airbnb ni maeneo ambayo wengi huwa wanatumia kama malazi. Tuseme kwa mfano, kama umezuru hapa jiji na una pale mahala pa kulala ama kukutana na marafiki, unaweza kurent sehemu ambayo inajulikana kama Airbnb kwa siku kadhaa na kupiga mishe zako na kutoka pasi na uoga. Lakini sasa kumekuwa na uoga mwingi zaidi baada ya vifo kutokea ndani ya vyumba hivi ambavyo vinajulikana kama Airbnb hapa ndani ya gatuzi la Nairobi na kwengineko hapa Kenya. Usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, ndiyo angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi. Nite Bundi.